Bana, shukrani sana kwa ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Shukrani sana kwa ambao wanafanya hivyo, lakini shukrani pia kwa wewe unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo pia Facebook, Instagram, Twitter na sehemu mbalimbali. Lakini big up sana kwa ambao pia kila siku lazima usikilize, upite hapa ndani ya BM Mbasha TV ili uendelee kupata taarifa zenye uhakika, zenye udhibitisho mkubwa wa zile habari za kiburudani kubwa zaidi bana kwa siku hii ya leo. Kama umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, naamini utaelewa vizuri hichi ambacho naenda kukusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, utakumbuka tumebakiwa na siku kama mbili hivi Harmonize kwenda kuachilia albamu yake aliyoipa jina la Samia Album, ambayo jina la Samia ni jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa siku ya tarehe 25 Harmonize ataenda kuachilia albamu yake ambayo amejipa jina au ameipa jina la Samia Album au mziki wa Samia. Hebana, mengi sana yamezungumzwa kutokana na hichi ambacho nimekuambia hapa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakiwa wanasema kwamba huenda labda Harmonize kuna kitu ambacho pengine anakitafuta kutoka kwa rais. Kumbuka miaka ya nyuma kidogo kwenye serikali ya awamu ya tano, aliyekuwa rais wa Tanzania, hapa namzungumzia hayati Dr. Joseph Magufuli, alishawahi kumwambia kwamba agombee pia ubunge kutoka Tandahimba kule Mtwara. Akasema kwamba agombee ubunge kule basi na wananchi watampa. Hiyo maneno aliyasema Magufuli kipindi kile yupo rais, si ndiye, kabla ya kupoteza uhai wake, akiwa kabisa kwenye kwa awamu ya kwanza kabisa ile ya ndani ya ile miaka yake 10. Kwa hiyo kwenye akiwa ndani ya ile miaka 5 akasema kwamba Harmonize atagombea ubunge. Lakini kwa sasa hivi tunaona pia Harmonize yuko bumper to bumper kama anavyosema Swahili, yuko bumper to bumper na Mama Samia Suluhu Hassan. Utakumbuka hata mtu na nusu pia aliweza kumwimba Mama Samia pia kule ndani kwamba ni mwanamke ambaye ni shupavu na anapiga kazi nyingi sana. Lakini Harmonize ameonekana pia katika ziara mbalimbali za Mheshimiwa Rais, hata akiwa katika matukio mbalimbali amekuwa nayo. Utakumbuka pia safari zake nyingi sana, hata tukizungumzia Arusha pia alikuwa naye, lakini tukizungumzia pia Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti amekuwa naye. Tukizungumzia maeneo mbalimbali mikoani pia Harmonize amekuwa akitumika sana, tofauti kidogo na Diamondplatnumz ambaye pia Magufuli alikuwa anamtumia sana, lakini pia hata sio mbaya sana, hata Harmonize Diamond mwenyewe ameweza kumtungia nyimbo Samia, akamtungia pia nyimbo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Mapinduzi Baraza la Zanzibar kule Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na upande wa Harmonize. Kwa nini ameamua kuipa albamu yake jina la Samia? Hapo ndo maswali mengi sana ambayo yamekuja kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuipa albamu yake jina la Samia. Kumbuka Harmonize ana albamu nyingi sana. Ana High School, ana Afro East, ambayo Afro East ni bonge moja ya albamu ambayo mpaka kwa sasa hivi binafsi sidhani kama Harmonize ana albamu ambayo imefanya vizuri kama ya Afro East. Kipindi kile anatoka Wasafi, piga listen party kali, lakini pia albamu ilikuwa na mangoma makali, lakini albamu zake nyingine zote ambazo zilifuata hakuna albamu hata moja ambayo ilifanya vizuri kama ile. Huenda labda hii albamu ambayo anakuja nayo kwa sasa hivi basi ikaenda ikafanya vizuri zaidi. Lakini pia kumbuke kwamba uchambuzi wote wa habari hizo, uchambuzi wote wa story hizo bana, tutakuletea hapa hapa ndani ya BM Mbasha TV. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Binafsi mimi unaweza ukanicheki kwenye Instagram yangu au Facebook yangu natumia BM Mbasha. Lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu, lakini kucomment na mimi nitasoma comment yako hapo chini, lakini pia uniambie wewe unafikiri kwa nini Harmonize ameamua kumpa Mama Samia album, yani jina, kwa nini Harmonize ameamua kuipa albamu yake jina la Mama Samia? Mimi nitasoma comment hapo chini.